Mara moja.
Ina maana una safari?
Ndiyo, naenda kwa mama mara moja, kaniita.
Sasa mbona kuniambia tangu mapema kwamba unasafiri?
Imekuwa ni ghafla sana, hata mimi sikuwa nimejua.
Okay. Unaondoka usiku au kesho?
Lazima niondoke muda huu, sina muda tena kuendelea kukaa.
Hivyo. Nakupenda sana.
Najua nakupenda pia.
Nafurahi kusikia hivyo. Sawa, mimi nisikucheleweshe.
Wewe mbona kama mmebumbwa sana wanangu, mko busy sana na simu yani.
Na chati na mchumba au
Ah, sasa hivi nawe na mademu damu damu ni.
Wapi babu? Kipululu tu hichi.
Mdogo wako kaanza kulowea kwa wanawake.
Unajua kashakaa kwenye njia.
Usi.
Eh.
Mnajuana au ndo hivi hivi?
Wapi babu, hata simjui ya.
Je, tukaenda kwa tunakutana tena na Masubiani, sijui Maimuna, ikawa tatizo.
Sasa mtu mwenyewe hata mjuaji.
Ah, sikia ndugu yangu anaogopa majini eti.
Hapo mdogo wako si mwoga huyu.
Mambo. Sorry. Samahani, usiwashe sigara. Kati yenu nilikuwa na chati na nani kwenye simu?
Kuelekea huyo. Wasei tuwapishe na
Niambie.
Safi tu mzima.
Mzima.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi kukuona.
Yaani sitegemea kama utakuwa mzuri namna hii.
Oh.
Samahani. Sijui tunaweza tukatoka kidogo nje na mazingira haya.
Bila shaka.
Niambie vitu yangu. Asante, mbona fly hivyo leo vipi?
Furaha yangu ya moyoni.
Yako ya moyoni yako.
Kuna mtu nampenda wifi.
Mapenzi.
Hakika.
Umependa lini wewe? Au ndo ndoto zako zile tu zimetimia?
Hamna.
Una uhakika wifi?
Yeah.
Huyo mchumba mwenyewe yuko wapi?
Siku sio nyingi utaenda kuonana naye.
Kweli?
Ndiyo.
Una uhakika kabisa mwanaume anakupenda?
Tunapendana.
Mimi na tabasamu lote nikajua umefaulu mama mtihani. Kumbe mahusiano, mapenzi. Wanaume wanadanganya siku hizi. Yaani ni waongo. Wifi, unanisikia?
Ndiyo, nakuelewa.
Kuwa nakushauri chukua makini, ila mimi niko pamoja na wewe kwa uamuzi wako, furaha yako ndio furaha yangu. Ila yaani nakushauri tu kuwa busy na masomo. Haya wifi, tafurahi kumwona huyo mchumba. Mimi natoka kidogo niko nje.
Asante.
Haya.
Ndugu wangu twenzetu.
Mimi natoka kidogo lakini naomba uwe makini.
Nenda wapi?
Naingia dukani mara moja. Ila narudi sasa hivi.
Wewe basi kurudi.
Unajua mitaa tuliyopo sio mitaa mizuri sana.
Sawa.
Kama dakika 2 tu. Sawa.
Okay.
Uwe makini.
Wewe basi. Baby why basi?
Oh, sijali.
Jua mimi na wivu jua. Okay, poa. Hebu ngoja kidogo nakupigia. Wewe kaka vipi? Mimi hapa sina makopo. Nini tatizo? Mimi sina makopo mndani. Unahitaji pesa? Sasa kusaidie nini? Hauwezi kuongea? Poa. Sasa mbona uongei? Wanapita wengine siwatambui. Oh baby, umerudi.
Narudi hapa naona tuwai.
Maana nimecheza game la nyoka sina mkopo nimezima chaje hata sielewi. Nimeshachoka.
Subiri. Begi yuko wapi?
Ndio nashangaa mimi sioni. Baby, hebu nikumbushe, labda umeshuka nayo.
Vipi? Nikwambie makini mitaa tulipo sio mitaa mizuri.
Baby, yani zilikuwepo hapa sasa hivi mume wangu.
Toa 300 hii hapa leo. Weka chini hapo karata tukate mwanetu.
300 kama gani? Nendeni jelo jelo bana na nyie.
300 hiyo.
Twende jelo wewe. Ah, nenda namba ngapi?
Poa jero hili hapa.
Namba.
Basi nimeshakwambia 5 au?
Haina noma.
Weka tayari 5 ishatoka. Uone ondoke chafue hata kuchafua.
Mapema sana. Kiulaini poa.
Wanachafuaga wenzako.
Ah, twende 700 hiyo hapo.
Haya uelewe. 700 naipokea. Mbona changa karata tena ba mdogo, baadaye ucheze kamari. Shaliwa ba mdogo, hiyo ni nane wangu.
Hapo tu.
Mapema sana ya.
Haelewi.
Twende hapo 700.
Poa 700 hii hapa.
Dume.
Dume uongo.
Oya.
Sasa shemeji yule mwanangu anamfananisha. Si mwenyewe kamsikilize mwanangu.
Hii. Oya. Sasa.
Poa poa. Sema nini mwanetu chai? Jua sana kibebe.
Poa wenyewe zuia kebe.
Eh mwanetu.
Oya, wapi hiyo budi?
Wow. Mambo.
Poa, vipi?
Safi tu mzima.
Mzima niambie.
Safi, naona leo umetutembelea kijani kwetu.
Ya, kwa sababu nimekumisi.
Wow. Hata mimi nilikumisi pia.
Kuna mahali nataka unisindikize.
Oya sana jamaa.
Sana vipi?
Fresh. Okay, niambie.
Poa, kuna mahali nilikuwa nataka unisindikize.
Ah, haina shida, tunaweza tukaenda.
Haya, poa.
Poa wewe. Ndiye mwanetu.
Oya, oya, kama kawa. Oya, mdogo wangu vipi? Fresh.
Tembeza tano.
Vipi sasa wewe mwenye wako na shughuli wake maskani?
Hata mimi mwenyewe simuelewa nini sasa hivi naona anaruzi tu.
Oya, vipi huyo?
Hiyo hapo kwa mdogo unaona eh?
Vipi sasa muuni wenu hapa na shughuli wake hapa maskani?
Ah, achana naye. Yule shemeji yetu.
Sana vipi wewe? Shemeji yetu hatufiki hata road ya sasa hivi.
Hata kama wewe umekuja na shemeji yetu tutamfukuza. Sawa kitengo hapo.
Ila anafeli. Anakuja kufeli dakika za mwishoni yule mshikaji. Wakati ndo alikuwa anatucholesha magemu.
Sasa road yenyewe sasa hivi hatuingii.
Kodi kweli sasa hivi.
Kwa mapenzi bila pesa mwanangu.
Sasa tutafanyaje?
Oya, nini mdogo wangu?
Eh?
Hebu toa hicho kidogo.
Yaani unakuja tupate hata madizi kichwani.
Walete mkarata tuendeleze kukata vipi wanetu msimuwaze sana.
Maana hayo mambo yenu hayo, mbosomboso mwingi tena hapa itakuwa ukamu.
Mwache bana, endelea kuimba.
Okay. Endelea basi.
Penzi letu basi kelika bomba la mbele dia, nipige mabusu liwachome kweli kweli wenye vihelehele dia, wakomea soausu bebi zima fe pepe, nimeleta kipepeo ni pepe, zima fe nimeleta kipepeo ni pepe, zima kiyoyozi nimeleta kipepeo ni pepe, zima fe nimeleta kipepeo ni pepe. Tetemeka.
Basi.
Wabaza.
Basi. Baba. Hapana bana. Hapo hapana. Hii imekuwa iko. Naomba nafasi. Nenda kwanza.
Au si? Poa baba.
Kwa hiyo kulikuwa na mchumba na mimi poa.
Nishaleta samani. Au si?
Unajua kuimba?
Nilijua tu hapo baadaye atajua vingi, mwisho atakuwa sio kuimba tu.
Na wewe jifunze, unaniambia.
Mimi nitajaribu jaribu.
Sawa kama kweli. Ukiniambia.
Nilijua tu atarudi. Sorry one time. Alikuwa jamaa yako ndio kukojoa mbele za watu.
Wewe naye hata salamu hatoi.
Ndio nikaamua nimstopishe huko kwa sababu najua kabisa wewe naye azidi kabisa.
Niambie.
Safi, vipi si utalala leo?
Hapana.
Yaani simaanishi ulale kwamba mpaka usiku kuna. Namaanisha ni muda tu mimi na.
Nalala nyumbani.
Ya, najua.
Basi sawa.
Chief. Oya wewe. Oya mjomba. Oya vipi?
Ngoja kwanza, unajua niko na maasi ndani.
Eh. Vipi kwa lodi ya twende?
Itatokea lakini sio chapu ni makini.
Tunakuelewa.
Wanaona
Vipi dogo janja hapo?
poa basi kama.
Sigoja tujiache.
Haina noma, ni chapu nakuja.
Au si? Poa.
Poa. Sawa.
Wa, vipi tena?
Poa, si upo na mchumba huko?
Imekuwa hayo tena.
Eh, watu zetu bana.
Nisamee nimechelewa kidogo.
Bila samahani.
Wako wapi hao watu wako?
Nimeongea nao na hisi sio muda wanaingia.
Na ulivyopendeza.
Umeanza.
Kweli umependeza yani.
Mambo zenu.
Sasa
Huyu ndio mchumba wangu anaitwa
unahitaji pesa? Sasa kusaidie nini? Hauwezi kuongea? Poa. Sasa mbona uongei? Wanapita wengine siwatambui.
Habari.
Poa.
Nzima.
Vipi? Huyu ndio wifi yangu ambaye kila siku nilikuwa nakwambia.
Wow.
Wait. Samahani, naomba nikuone kidogo tu, kidogo kidogo. Tunarudi kidogo.
Oya, bwana michoro hivi.
Namkumbuka yule mwana. Nishampata kabisa.
Waka vichoresho hivi.
Nishampata. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama kinakuja kutokea hivi. Leo tumekuja kuuzana hapa. Tumeanza lini kuuzana mwanangu?
Vichoresho hivi.
Wifi. Wifi. Wale watu mimi sio. Kwanza nimeshtuka ulivyo, yani ulivyoniambia eti hawa ndo wenyewe. Siamini. Mara wale wameniibia. Yaani wale watu ni majambazi niseme kiufupi. Ni vibaka walipola begi langu wakakimbia. Mimi ukienda hivi usiniseme kama unanijua. Sema tu pale yaani umekosea tu, mimi sio wifi yako, hatujuani.
Tulieni. Unaogopa nini sasa? Mimi si majasiri. Kati yenu kuna mtu kamwibia mke wangu. Mnachoomba kwa sasa hivi nawapeni masaa mawili, vitu vya mke wangu vimerudi. Kuanzia simu na begi mlochukua. Tunaelewana? Naona mnajibu kwa wasiwasi kwa sababu mnajua mimi nani. Naitwa Lieutenant Deus. Ndani ya masaa mawili mwe mmerudisha vitu vya mke wangu. Visivyopatikana, msipovipata hivyo vitu tutaonana wabaya. Sawa?
Hatujaiba mheshimiwa.
Dogo, wewe unaonekana mwongeaji sana. Unasemaje? Mwe mmeiba, mwe hamjaiba. Ndani ya masaa mawili vyo vimepatikana. Masaa mangapi? Kaa vizuri wewe. Masaa mangapi? Unanichekea? Wewe unanichekea nini? Nasemaje? Mwe mmeiba, mwe hamjaiba. Na wapeni masaa makundi yote hapa mjini ya wacheza mabibwasha haya nyinyi mnajua. Kwa hiyo wapeni masaa mawili niwe pata vitu vya mke wangu. Vinginevyo nyie, alafu wewe ndio kama kiongozi wao, macho kama paka.
Wazee, oya, tusichukulie vitu masiala wazee. Huyu jamaa mimi namjua fresh tu. Huyu mjeshi kweli.
Oya kwanza kaenda.
Mjeshi huyo jamaa kaishaenda. Huyu jamaa kaenda, ila huyu jamaa ni mjeshi kweli wanangu. Hata yule mshikaji wa kipindi kile kapotea yule pale kwa mama nani pale. Yule alipoteaga kipindi kile.
Kwa maisha.
Eh. Jamaa ndo alimpotezaga yeye wanangu. Tufanye yani tukifanya masiala, oya ambaye anajua huo mzigo ulipo wanangu turudishe wanangu. Fanyeni kweli.
Kwanza anaonekana ana roho mbaya.
Oya, wewe sikieni, msichukulie hivyo hivyo. Yaani siku huo mzigo warudishe. Uhakika, tena hivyo wazee.
Wewe tutajisoma jioni. Wewe si unakuja kule hapo?
Uhakika.
Poa.
Haina noma.
Wifi, wewe siku hizi ukoje? Amka basi. Hebu siku hizi ukoje? Yaani unalala tu kila sehemu, yaani wewe ni kulala tu siku hizi.
Kwani mimi wifi nikipumzika kuna ubaya?
Nikilala kuna hakuna ubaya, unalala kila muda, yaani wewe tu ni umelala siku hizi.
Nahisi nitakuwa naumwa.
Naoma hiyo. Wifi wewe hauna cha homa wala nini. Yaani wewe ni mjamzito.
Mimi sio mjamzito hivi.
Hapana. Wewe sio mjamzito.
Wifi, siku hizi nahisi najikuta tu natamani kula machungwa, malimau.
Machungwa. Wifi, hebu niambie ukweli. Niambie ukweli kabla sijamwambia kakako ukweli.
Kaka tena.
Kaka huyo kaka tena. Yaani namwambia kakako mapema kabla, yaani kabla mimi sijakuja kuambia sijui nini namwambia kakako.
Wifi, kweli mimi ni mjamzito.
Nilijua. Maana chumba ni limau. Chini ya mto umeficha udongo ule, si udongo gani ule, si wanaita Pemba zile. Wapi na wapi wewe umeanza lini? Sijui lini umekuwa nyoka. Maana siku najichekesha chekesha hapo, wifi nimepata mchumba, wifi tunapendana na nipenda. Umekutana jambazi muuni. Kafanya yake akapita hivi. Haya kakako tunamwambia nini?
Tafadhali naomba usimwambie kaka kuhusu hili.
Sasa ukitaka nisimwambie kakako. Na wazo hili tu moja. Nisikilize vizuri. Na rafiki yangu Koni Nesi. Mguu wangu mguu wako. Twende ukatoa hiyo mimba kabla kakaka hajafahamu. Iwe siri yetu tu mimi na wewe. Hivyo tu.
Wifi, mimba sitoi.
Mimba hautoi. Hautoi, tunaipeleka wapi au tunafanyaje? Maana mimi wifi nilivyokuwa najua, nilikukuta siku moja umekaa unachekelea, oh wifi mimi nimependwa, nimepata mchumba. Kaambia haya wifi yangu.
Mchumba huyo nitakuonyesha. Mchumba mwenyewe jambazi, kibaka wa mtaa. Kapita hivi. Hiyo mimba tunapeleka wapi? Unakataa kutoa. Katoe.
Sipo tayari kukiua kiumbe ambacho hakina hatia. Sipo tayari kusababisha maisha yangu yakawa hatarini.
Ungejua kuna hatari kwa ulioyafanya usingeenda kufanya hivi. Ungekuwa busy na masomo yako, yani yote yasingetokea. Sasa iko hivi. Mimi naingia zangu chumbani, nakupa muda wewe kufikiria. Ujinga wewe, unaenda kupewa mimba na likibaka.
Hizo pigo unazoniletea sio mwanangu.
Kitu gani tena muuni?
Kwa umeenda kunitangaza kwa wanao miguu yangu inanuka sio?
Saa ngapi na nani kakwambia hayo maneno bobu?
Sasa kama wamejuaje kama miguu inanuka kama sio wewe? Kisa moto hizo ndevu ndo unaanza kunikoromea sio?
Sio nimeota ndevu, mimi siwezi kukolomea afu wewe uniwezi kwanza. Wewe nani kakwambia? Waone wamekuta maviatu yako pale nje geto, wamesikia harufu, unakuja kusema mimi nimekutangaza. Nimekutangaza saa ngapi bobu?
Kwani geti letu tunakaa watu wangapi?
Wawili, ila mimi siwezi kutangaza bobu. Vipi mpaka unataka uniletee mbuyu?
Hizo pigo tunazoleteana sio mdogo wangu, nitakuchana.
Sio hivyo bobu.
Samanini nasikia nyie sikilizeni basi.
Hata kama ni si ukweli. Ni ukweli,
Niacheni hizo mada
Ukweli
miguu ndio hivyo
mnasikia.
kwa hiyo wewe yani wewe kana kwamba wewe
inatema. Ni ukweli. Vipi kwani au unataka tupimane uzani bobu mpaka unataka uniletee?
kwani wewe mdogo wangu unamuaje?
Hizo pigo achana nazo mwanangu.
Wewe kwani unatakaje bobu mpaka unataka unitishe?
Wewe hizo pigo. Wewe bidi yaishe basi na wewe.
Vipi bobu? Kwani tuna maindiana alafu tuko mtaa mmoja bobu. Wewe tulia. Mtoto anakuja kuaje wanangu, msela mimi nawaambiaga kila siku nitakuja kumzingua.
Makelele hayo ongea haya, huyo ndugu yako hapa.
Alafu huyu mwenyewe anakuja kufeli mwanangu, sio hivyo mwanangu. Yule pisi achana naye. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa blaza yake ndio hivyo mjeda. Sio poa.
Usu mtu mwenyewe yule ndo tushamchapa, anajua yule mjeda tushapiga pale, lakini bado mwanangu kaenda kajitenga pale pale.
Sasa tunaona sasa. Wewe unadhani blaza yake akija wewe siku akukamata? Ndio hivyo kupotezana tena mazingira, wakati tulikuwa tunakutegemea kwenye mamichongo, magemu yote.
Hata hivi rodi hatuingii mwanangu.
Yaani tangia umempata yule pisi sasa hivi ueleweki mwanangu. Hebu jiangalie kwanza.
Mimi siku ile yenyewe sikaona pale pisi tena kuja anazuia sigara. Sasa sigara na devu bora ni
Sawa, sawa wanangu, mimi nimewaelewa.
Yana hela. Usifeli.
unapoelekezwa kama unasikia vile yani muni kama anakuelewa yani.
Kwa mimi nawaelewa tu wanangu.
Watuelewa wapi? Mimi nishaongea mara ngapi mwanangu? Mimi mwenyewe siku ile du tunakutana naye wewe uliona du ana ha eti fegi na du bora ni.
Ndio hivyo.
Naam.
Nimekuita hapa nitaka kuzungumza na wewe.
Wow. Hata mimi nilikuwa na mazungumzo muhimu sana nataka kuongea na wewe.
Tafadhali naomba mkono wako. Hapana, naomba. Unahisi nini kwenye tumbo langu?
Yaani sitaki kuamini kwamba kile ambacho nakihisi ndio hicho ambacho kipo. Wewe ni mjamzito.
Ya, mimi ni mjamzito.
Sorry. Siko sawa kabisa kwa siku ya leo.
Ina maana niliyoongea imekukasirisha?
Hapana, ni kichwa changu tu hakiko sawa. Samahani. Naomba tuongee kwa wakati mwingine.
Sawa. Ukiwa uko tayari utaniambia.
Okay. Sawa.
Bi, unajua mimi ni mtoto wa kike. Kuna vitu vingi nahitaji kuwa navyo, lakini sivipati. Nahitaji kuishi kama wanawake wengine ama watoto wengine wa kike jinsi wanavyokuwa.
Lakini kwangu hivyo vitu kuvipata ni ndoto. Sidhani kama tunaweza kuendelea kuwa wote kama hii hali itaendelea kuwepo. Mimi na wewe tunaweza tukaachana.
Hapana Diva. Naomba univumilie tu kwa maana haya yote yatapita. Hatuwezi kuwa tu hivi hivi kwenye maisha haya ya kila siku.
Nitavumilia mpaka lini? Ikiwa nakuona upo tu, hujishughulishi na chochote, hakuna kazi yoyote unayofanya, hakuna chochote unachofanya.
Sasa ndo kama hivi najaribu tu na ambacho nakipata hivyo yatapita tu haya. Wala hatuwezi kuendelea kuishi hivi kila siku Diva.
Hapana Diza, kuna kitu ambacho hujajaribu. Kwani wewe huwezi kuiba? Kwa nini usiende hata ukaiba? Mbona wengine wanaiba na wanafanikiwa? Ninachohitaji mimi ni kupata mahitaji yangu kama mwanamke.
Kuiba.
Ndiyo, kikubwa ni mimi nipate mahitaji yangu.
Kwa hiyo hautoniacha.
Sitakuacha kama hii hali itabadilika, lakini kama tutaendelea kuishi hivi, mimi nitakuacha. Nimekuelewa. Hakuna kitu kitakachoharibika. Kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Ndiyo, ndiyo. Nakupenda sana. Tunapendana. Naahidi hilo, kila kitu kitakuwa sawa. Nitafanya kama nilivyoahidi. Ndiyo. Nakupenda pia. Nakupenda sana tu. Sawa. Haina shaka. Sawa.
Diva, niambie basi kweli umekuja nini? Unaolewa? Unaolewa? Unaolewa vipi Diva wakati unajua kabisa kwamba mipango yote na malengo ambayo tumepanga? Kwa hiyo uko serious kabisa kwamba ndio mpo kwenye mipango ya ndoa? Sasa ungeniambia tu mapema Diva kama unipendi. Kwa nini ulinipa ahadi zote zile? Unakumbuka siku unaniaga uliniambia nini ama uliniahidi kitu gani? Diva. Hello? Hello? Naomba unisamehe sana. Naomba unielewe juu ya haya ambayo nitaongea. Mimi ni mmoja kati ya wale vijana ambao walikuja kuiba kwenye gari yako. Najua kuhusu hilo. Ndio umekuja kuleta vitu vya mke wangu sio? Ila hapana, ila ni sababu ya mimi kuwepo hapa. Nakuja kuomba msamaha wako kakaangu.
Hivi dogo, unajua na mambo mengi ya kufanya.
Ya, najua kaka.
Go straight to the point.
Brother, yaani bora ingekuwa kosa la kuiba peke yake. Bado kuna vitu vingine mimi nimekosea. Kuhusu mdogo wako.
Kuhusu Lucy iliyoachana nao. Kuhusu Lucy tumeshamaliza kama familia. Alafu sikutaka sana kuongelea habari za Lucy kwa sababu Lucy ni mtu mzima na ana maamuzi yake kama yeye. Kwa kuhusu habari za Lucy hizo achana nazo. Kitu nachotaka kushauri wewe dogo. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kama umeamua kuwa na Lucy, sitaki siku nyingine uje umevaa nguo zako za kiume hapa nyumbani.
Ndio.
Madam kwamba nimeshaongea na mdogo wangu na ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Sitaki mdogo wangu aende akaolewe na mtu wa ajabu ajabu kama wewe. Ninachokuonya sasa, kama unataka kuishi na Lucy, acha habari za kamari. Na wewe balozi kuhamasisha vijana wenzako waache habari za kamari kamari. Mambo ya kuvutavuta mibangi bangi, kuvaa nguo vya ajabu ajabu vichupi chupi hivi, sitaki nikuone kwenye hali yote tena siku nyingine. Sawa?
Sawa.
Mimi kabisa. Nimepokea msamaha.
Kweli kaka umesema.
Ndio, nimsamehe.
Asante sana kakaangu, nashukuru sana. Na nikuahidi tu kwamba yote ambayo umesema mimi nitayatendea kazi na nitabadilika. Kuhusu kamari mimi kuanzia leo basi kaka.
Ila mwambie Lucy akirudi nyumbani, sio kuja kiuni hivi ndio kuona.
Sawa.
Poa. Wewe na kwa amani. Uwe na amani.
Sawa, nashukuru.
Karibu sana. Uwe na amani.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Hapo sawa.
Wifi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu rafiki yangu.
Asante, huyo mwenzangu nimemkuta.
Yaani ukatoka kuanzia asubuhi bado hajarudi. Lakini katoka muda mrefu, sasa nadhani atakuwa yuko njiani. Karibu.
Basi ngoja nimsubiri.
Haina shida, karibu pumzike. Vipi? Mbona kama na mawazo sana rafiki yangu?
Hamna wifi. Mi hoja tu niondoke.
Au msubiri?
Nimsubiri sana.
Lakini kwa muda yake itarudi sasa hivi.
Hapana, akija tu nitamwambia nilipita.
Haya, sawa.
Sawa wifi, baki salama.
Haya, ufike salama rafiki yangu.
Oh, sawa.
Lucy, Lucy.
Unawezaje Dizi kunifanyia mimi hivyo?
Samahani
Samani yako itabadilisha nini?
Lucy, namaanisha samahani.
Dizi, na maana wewe ndio umemwibia mimi wifi yangu?
Nisikilize basi. Haya yalitokea ni kipindi hata mimi bado siko na wewe.
Oh.
Ndio maana nakwambia unisamehe, kwa sababu ninajua kweli nimekosea, lakini tambua kwamba nilifanya kwa kutokujua.
Ona leo nimeondoka nyumbani kwa sababu yako.
Natambua hilo. Naomba unisamehe na naomba tu nikuhakikishie kwamba huyu Dizi sio yule ambaye unamfikiria sasa hivi.
Nashukuru kama itakuwa hivyo.
Lucy, nakupenda.
Nakupenda pia Dizi.
Unaweza kwenda nyumbani.
Sawa.
Kwa umeitika.
Mbona furaha sana mdogo wangu.
Ah. Si hapo muda wote na anaosha vyombo mimi narudisha kule. Hata haelewi mwanangu. Hata akuja kushtuka mwishoni kashachoka na kuchoka. Eti mbona vyombo haviishi?
Wewe umefanya mtu muongo.
Wewe acha tu.
Nahisi kama nimeshiba leo.
Naona furaha kama ngozi zikiendelea hapo.
Ndio sasa.
Vipi vipi yangu?
Safi, karibu tuoshe vyombo.
Unaongea tele. Wadogo zangu, naona tu tabia ambayo mtu nimeacha.
Namshukuru Mungu.
Aisee.
Mambo yanaenda yanabadilika. Ndio kama hivi dada. Ikaona tu ni bora tubadilike, maana yani kama kuna mtu yote angeniona ile siku ambayo anaenda kuomba msamaha kwa yule mwanajeshi, angenionea huruma sana kwa jinsi nilivyokuwa natetemeka.
Hata mimi singekushauri sasa. Wewe mwanajeshi sio poa.
Kwanza nienda peke yake.
Acha.
Usingemzingira rafiki yako.
Wewe sio mziki huyo.
Ndio maana na mimi sikutaka hata kuomba ushauri kwa mtu. Nikaona hapa najitoa tu mwenyewe kimasomaso. Alafu nilipoenda sasa mtihani ulikuwa kwenye kumwambia kuhusu huyu binti.
Kama nakuona tena.
Alafu kumwambia kuhusu huyu binti, kumbe yeye anajua kila kitu.
Ah,
Kumwambia toka lidakia hapo hapo juu.
Marako niambia kwamba huwa alishatoa taarifa mapema huo.
Nahisi kitu kama hicho.
Eti shemeji, na bado ulishafikisha taarifa mapema hadi.
Kama namuona.
Haya wahusu.
Ah, I see. Hatari.
Okay,
Sema ndo muache.
Ah, hiyo kawaida.
Ila upande mwingine kama shemeji ndo amekuja kutubadili naye.
Ah, mimi nakwambia mimi mwenyewe huwa nakaa muda mwingine nahisi kabisa yani huyu ndio sababu.
Sio poa.